Kama utakumbuka, ulitupa kazi Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda kusimamia mradi ambao mimi siku zote nauita mradi wa ndoto yako wa Zanzibar kuwa na ukumbi wa kimataifa wa mikutano, kwa sababu kuna fursa kubwa kwenye eneo hilo na ambalo tumekuwa tukipoteza muda mrefu. Na ulitupa kazi na ambayo tumeifanya kwanza ya kupata mshauri elekezi atakayetufanyia master plan ya eneo lenyewe, kwa sababu unayo maelekezo, unayo dira unayotuonyesha wapi tunaweza tukapata fedha kutekeleza mradi huu. Mheshimiwa Rais, kama unavyojua, kazi hiyo ya master plan tulipa kampuni ya Kikorea inaitwa Hirim ambayo imeifanya kazi hiyo, na kwa namna ambavyo umetusapoti, kushukuru tena sana, na kazi ile imekamilika. Nimeshaleta kwako tayari ripoti na kitabu chenyewe cha master plan ambacho kinaonyesha namna ambavyo wamelipanga hili eneo itakavyokuwa. Mheshimiwa, wakati niko Korea, Wakorea wale nilipotembelea ofisini kwao nilikuta statutes kama hizi za miradi mbalimbali waliofanya. Moja nilivutiwa sana ndio kampuni hii ya Hirim ndio ilo design ile airport ya South Korea, ile Incheon airport mpya. Kwa nilipokuta hizi statutes nikawaomba kwamba na sisi watutengenezee. Haikuwa kwenye terms, lakini niliomba watutengenezee ili tukuletee. Kwa hiyo mheshimiwa, kwa niaba yako nilipokea kutoka kwao, na leo nimeona kwa sababu umesharudi safarini nije nikukabidhi hii master plan ya Zanzibar, kumbi, eneo la kumbi ni MICE complex tunaita. Mheshimiwa, eneo hili litakuwa na zoni nne. Zoni ya kwanza ni hiyo ambayo inaonyesha hapo mbele, ni kumbi za mikutano, huu ukumbi wa mikutano, Convention and Conference Center yenyewe, lakini kuna zoni kwa ajili ya residential, kuna zoni kwa ajili ya hoteli, lakini kuna zoni kwa ajili ya business na mixed uses ziko hapa. Ukiona video yake pia inaonyesha hapa katikati kutakuwa na mtaa kama bazaar fulani, lakini ya kisasa zaidi kwa ajili ya kuleta ile sura ya Zanzibar. Kwa hiyo mheshimiwa, hiki ndio ambacho kwa sasa tumekikamilisha kama Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, na kama unavyofahamu wenzetu wa Wizara ya Fedha wanaendelea na jitihada za kumobilize resources kwa ajili ya mradi huu ambao ni mradi wa kimkakati, ni mradi wa ndoto yako, lakini ni mradi kwa ndoto ya kwa uchumi wa Zanzibar. Kwa Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako mimi naomba nikukabidhi hii nani.
Asante sana, nashukuru, asante sana.
Mheshimiwa, nakushukuru sana. Asante sana. Haya, asante.